Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.
Lengo kuu la uwepo wa timu ya Polisi Tanzania, kama unavyofahamu, polisi ni sehemu ya jamii na sisi tunaishi na jamii. Na ukiangalia katika hii sera yetu na falsafa ya polisi jamii, sisi tunatakiwa tukae karibu na wananchi. Ndio maana yake zilianzishwa hizi timu ili kuonesha umuhimu wa jeshi la polisi kuwa karibu na wananchi wake. FIFA walitoa maelekezo kila mmiliki mmoja lazima awe na timu moja. Na kama unavyofahamu, hili ni jeshi la polisi, kazi yake ni kusimamia sheria. Mkuu wetu wa jeshi Afande Inspector General, kwa kusimamia utii wa sheria bila shuruti, yeye ndio alikuwa wa mwanzo kuvunja vilabu vyake vyote. Kama unavyokumbuka, sisi tulikuwa tuna polisi Mara ambaye ni biashara Mara, tulikuwa tuna Lipuli Iringa, ile ni polisi Iringa, tulikuwa na Dodoma FC, ile ni polisi Dodoma, na polisi nyingine nyingi. Kwa hiyo akazivunja zote, akakabidhi wananchi na akaanzisha timu moja ya polisi Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni utekelezaji wa maelekezo ya FIFA katika kutekeleza mambo ya club license. Kiukweli kupanda na kushuka ni mipango inavyokuwa. Na ukiangalia kiujumla kwenye hii ligi ya Tanzania, timu zozote zenye kupanda zinashuka mapema sana. Na watu wengi huwa wanajiuliza kwa nini mnaenda na kushuka. Hii ligi tunaocheza huku ya FDL ni ligi ngumu sana. Ni ligi haina udhamini, ni ligi jiografia yake ngumu, viwanja vigumu, ratiba ngumu. Kwa hiyo watu wanatumia nguvu nyingi sana. Sasa wanapofika pale ni sawa sawa na mnyama mwenye kiu nyingi akakuta baharini maji. Sasa anataka kuyanya kwa kupupa, matokeo yake yule mnyama anakufa. Sasa unakuta vilabu vingi vinakuja, nguvu zimewaishia pale, wanashuka. Ila polisi na mipango na mipango madhubuti. Kama unavyojua, wamesema ili jeshi la polisi Tanzania. Enzi ile unasikia polisi Morogoro, Mara, wapi, ni vitu vidogo vidogo. Sisi tumeungana. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupambana, na sio matarajio yetu, maelekezo ya afande IGP kwamba mzee, tumekuja kushindana, na hajatuambia tuende kwenye nafasi za kutaka kushuka, amesema anataka katika top 5. Sasa wao kama unavyojua haya ni maelekezo. Kwa hiyo ndio maana unaona tunafanya mazoezi, tunapambana, tumesajili vizuri, tumeweka kambi vizuri, tumeanza pre-season vizuri ili tuweze kupambana na hizi hali. Unajua kwanza baada ya hizi timu kuvunjwa kabaki timu moja, unajua sisi ni watu wa amri. Afande Inspector General aliamua kwamba timu hii itakwenda Moshi. Na mimi ni askari, tena askari mdogo kabisa. Huaga sisi hatuna uwezo wa kuuliza kwa nini. Yaani kwa nini umeamua tuende kule? Lakini sasa sisi ni wapelelezi, tukagundua labda kwa sababu kila mtu katika mapolisi lazima utoke ile shule ya polisi Moshi. Kwa hiyo akasema ngoja niwapeleke hawa wajukuu kwa babu yao ni Kilimanjaro. Kwa hiyo ndipo akatupeleka pale Moshi. Cha ajabu na cha kufurahisha, Moshi umetupokea vizuri sana. Huwezi kuamini timu ya jeshi la polisi nafasi wanaopata na washabiki wanaopata. Yaani ukiacha na yani timu kama hizi Friends Rangers, lakini grupu lingine hakuna timu ambazo washabiki wengi wamekuja kama kwetu Kilimanjaro. Wananchi wanatupenda, hakuna alotuzomea, wanatusupport. Watu wanaleta maji, mwenye mua analeta, kwa hiyo wanatupenda kupita maelezo. Kwa hiyo nadhani wametupokea vizuri sana, na kwa hili Mungu awabariki sana watu wa Kilimanjaro. No, kwa sababu afande mkuu wa jeshi amenipa kile kile nilichomuomba. Ametupa. Mwenyekiti wangu Kamishna Mkumbo, kile tulichosema ametupa. Tunataka wachezaji, ameturuhusu kusajili. Tunataka kambi, ametupa kambi. Tunataka chakula, gari, usafiri, ametupa. Sasa sijui mimi nitasema nini. Kujipanga kwetu ni kwamba tumeanza vizuri, na bahati nzuri ukiangalia, mkifanya utafiti, sisi tuna benchi la ufundi zuri sana. Ukiangalia mwalimu wetu Matola sasa hivi ni kocha msaidizi wa national team ya Tanzania. Ukimwangalia director of sports mwalimu Mtuli, yeye ni kocha msaidizi wa timu ya taifa Zanzibar. Ukimwangalia mwalimu wetu wa magolikipa mwalimu Abasi, yeye sasa hivi ni mwalimu under 23 Zanzibar. Ukimwangalia mtu kama Mketo, ukimwangalia daktari wetu Yomba ni daktari wa national team. Sasa sidhani kama kuna kitu ambacho sisi tunatutakiwa yani tusifanye vizuri. Yani tunasema tuna benchi imara.
Na tuna wachezaji wa kizalendo wazuri wenye uwezo. Kwa hiyo nadhani tukichanganya na jinsi tunavyopata ushirikiano kwa jeshi na nyie Azam mnatupa ushirikiano, basi nadhani tutafanya vizuri, na ndio lengo letu na ndio lengo la mkuu wa jeshi. Mimi nachotaka kuambia, ugonjwa huu upo kila mahali, upo, lakini kama unavyofahamu hii timu ni ya taasisi. Tena ukisema serikali unazungumza majeshi, unanielewa? Na sisi lazima tuwe mfano kwa nchi na tubadilishe mawazo ya watu, mawazo potofu. Kwa mfano sasa hivi tuangalia Yanga, Simba, Azam, hawa majiant wanapaswa kusajili mapro labda 10, na hao 10 wenye uwezo kuliko wengine. Sasa kwa lugha nyingine unaona hawa watu ndio watacheza hii ligi ya Tanzania kwa sababu ndio wana uwezo, wanalipwa mshahara mkubwa. Hivi baada ya kumaliza, si tutatakiwa sasa tuzungumze Tanzania national team, nani atacheza? Lazima timu kama zetu ziwe imara na madhubuti na kuondoa haya mawazo ya Yanga na Simba ili kutengeneza baadaye timu ya taifa, kwa sababu tulivyoanza kulalamika hapa na kupiga kelele, tulipiga kelele juu ya Tanzania, hatukupiga kelele juu ya Yanga na Simba. Kwa hiyo sisi tuna umuhimu wa kutengeneza wachezaji, na ni wito wetu na ni wito wa mkuu wa jeshi na mwenyekiti wetu kwamba baki na mapenzi yako, lakini ikifika swala la upolisi, swala la timu ya polisi, unazungumzia swala la polisi Tanzania. Kwa hiyo tunataka tupambane ili tuende mbele zaidi na tufanye vizuri, na hiyo ndio lengo letu kubwa. Sio lengo la kusema mimi Yanga, mimi Simba. We Yanga na Simba wanakutambua kwa kiwango gani? Wanajua ni sehemu ya klabu yao. Lakini ukisema mimi ni polisi, hawa polisi wenzako na raia wema wanatambua ni nani. Kwa hiyo sisi pia moja ya mambo tunafanya, tunataka tubadilishe mambo mengine kwamba sisi wazalendo, ukiangalia timu yetu hatuna pro hata mmoja. Sio kama hatuna uwezo, lakini itakuwa ni timu ya namna gani ya jeshi la polisi linalinda mapolisi wa Tanzania, alafu tusione umuhimu wa raia wetu kuwapa nafasi, na tuna imani wana uwezo.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.